Haraka haraka wale watu wa kahawa kwa wasaa ndio huu, na moja kwa moja kipaza sauti kiende kwa mwalimu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ba'd. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Falladhina amanu minkum Bismillahir Rahmanir Rahim. Aminu billahi wa rasulihi.
Rasuli Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi falladhina amanu minkum wa anfiqu lahum ajrun kabir. Al-Hadid aya 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, muaminini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo anayataka na kuyaridhia na kuyaacha yale ambayo Mungu hayataki, hayaridhii, hayapendi. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mumkubali. Lakini kama haitoshi, natoeni wa anfiku mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, na mtoe katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia, amewaruzuku, muda wa kuwa mtofautiana katika vipato. Kuna mwingine ana kidogo, mwingine ana kikubwa. Lakini pia kama haitoshi, falladhina amanu minkum, basi wale ambao walioamini katika nyinyi, wa anfiqu lahum ajrun kabir, na watoe, anfaku, na watoe, lahum ajrun kabir, hakika watakuja kupata ujira uliokuwa mkubwa, malipo makubwa sana. Maana ya aya hii inatuhusisha ama inatutaka kila muumini wa Kiislamu kwa nafasi yake awe na kitu inaitwa investment, awe anafanya uwekezaji katika maisha yake. Muumini wa Kiislamu muda wa kuwa yupo hai, muda wa kuwa na afya sawasawa, basi ni wajibu wake kujiwekeza katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyataka. Isije kutokea hali yoyote ukaona kuwa uko sawasawa ukahisi kuwa umekamilika, kwa sababu Waswahili nao maneno yao wanasema kabla hujafa hujaumbika. Kwa maana nyingine, kwa maana muumini wa Kiislamu ana wajibu wa kufanya investment, kujiwekeza katika maisha yake. Na ukiwekeza hapa duniani malipo yake makubwa sana baadaye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika maneno yake, al-iqtisadu fi nafaqi nisfu al-maisha, mwenye kujiwekeza katika kujilimbikizia nafaka, chakula, ni nusu ya maisha. Kwa kuwa unacho, muda wa kuwa unakitumia, basi tumia kwa utaratibu, kingine kiweke, kitakusaidia wewe mwenyewe. Pengine Mtume akasema, man iktasada, mwenye kuweka akiba katika mali yake, aghnahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtajirisha. Ukiwa unaheshimu, unathamini kile ulichokuwa nacho, unakitumia kwa mipango, Mungu atakufungulia mambo yako, kwa sababu utakuwa unawekeza kwa baadaye. Na hili neno kuwekeza, maana yake ni kwamba ni ule mchakato wa mtu kuweka ama kuhifadhi mali yake katika kuitumia kwa baadaye katika hali ya faida. Hii ndio maneno sahihi ya kuwekeza.
Katika maisha yetu, kuwekeza kidunia ni ile hali ya kuwa unacho unakitumia kwa utaratibu, kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda na kuiridhia. Hii kidunia. Lakini kiakhera ni kutumia mali yako, kuichunga mali yako, kuto kufanya uharibifu, kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, man iktasada aghnahu Allah, mwenye kuitumia vizuri mali yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtajirisha. Kinyume chake mwenye kutumia vibaya mali yake afqarahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa ufakiri. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwingine katika sura Fussilat, Mungu anasema man amila salihan falinafsihi, yeyote mwenye kufanya jambo lolote jema ni kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Waman asaa, kinyume chake kwa mwenye kufanya jambo lolote baya, fa alaiha, ni juu yake yeye mwenyewe. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuwadhulumu waja wake. Hii inatufundisha kwamba muumini wa Kiislamu katika maisha yake ana wajibu mkubwa sana kujiwekeza katika maisha yake, na huku kujiwekeza katika kheri, hutoweza kufanikiwa kujiwekeza katika kheri ikiwa moyo wako ni mchafu. Mafanikio katika kheri ama ibada katika jambo lolote linaanzwa na moyo kwanza. Ikiwa moyo wako mchafu, hauwezi ukafanya sawasawa ibada yako. Kwa hivyo hata kwenye kujiwekeza katika mali yako, lazima moyo wako uwe safi, usafishe moyo wako. Ndio ikasemwa lazima utenge muda, muumini wa Kiislamu, uweze kusema na moyo wako, uweze kusafisha moyo wako, kwa sababu moyo kuna wakati unachafuka, kama tunavyoambiwa unakuwa unaingiwa na kutu. Kwa hivyo katika kusafisha moyo ni kujibidiisha na kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Hakuna namna nyingine ya kusafisha moyo isipokuwa ni kufanya wingi wa ibada, wingi wa dhikri, wingi wa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Unaweza ukajiona kuwa ni mzima, uko sawa sawa. Swala kujiuliza, wangapi leo hii wako hospitalini? Wangapi leo hii hawawezi kutembea? Wangapi leo hii wamekufa? Maana yake nini? Maana yake muumini wa Kiislamu lazima ujipange kwenye kila wakati wako katika kujiwekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa mwaka jana, mwaka 1444, tushaingia mwaka mwingine, mwaka 1445. Muumini wa Kiislamu, unajiandaa vipi katika mwaka huu? Unajiwekeza vipi katika mwaka huu? Unatumia vipi fursa uliokuwa nayo ya uzima, ya afya uliokuwa nayo kwa kujiwekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna jambo la msingi kwa muumini wa Kiislamu kama kufanya investment katika kujiwekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie tu wenye kusafisha mioyo yetu. Mwenyezi Mungu ajalie tu wenye kuwekeza katika kheri. Mungu ajalie tu wenye kusikia maneno na kufuata kwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.